Soma jina, soma kwenye ramani.
Ehe. Bi Hadija, hii gari shilingi ngapi?
Kopa. Ah, navyoambiwa sijui milioni 120 sijui.
Hiyo ni Prado new model.
120. Kakununulia Zuchu.
Eh.
Prado new model.
Ni birthday yako au ukaamua mwaka uanze hivi?
Ah, kaamua tu kwa sababu siku nyingi aliniambia, mama, nataka nikubadilishie gari.
Ah, okay.
Wewe unapenda gari gani?
Ehe.
Mimi nikamwambia napenda Prado, ninunuliwe Prado, Prado inaitwa Prado Diamond.
Prado Diamond.
Ile kama ya mjomba ile wanaita Prado Diamond.
Eh.
Kuna Prado Mario
Okay. Eh.
Ehe.
na Prado Diamond. Mimi nikamwambia nataka ile design ya wanaita Diamond.
Okay. Diamond. Okay.
Akanambia sawa. Sasa yeye mwenyewe kajiongeza zaidi, maana ile ni kama milioni sio 50 sio 60 sio 40 kama hivi, ndo kajiongeza kaniletea hii eh.
Eh. Eh. Kajiongeza. Una kipi cha kumwambia mwanao Zuchu?
Ah, namwombea dua tu kila siku, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Nina wakila.
Wale wenye hasada naye, wenye husda naye, inshallah Mwenyezi Mungu awapeperushe, na wao pia wao wenye husda, Mungu awafanye watu wema pia, kwa
Amin. Amin.
Amin.
wasione hasada kwa watoto wenzao. Lakini Mungu amjaalie apate zaidi na zaidi, palipopungua paongezeke.
Amin.
Baraka za mama ndo hivyo, nampa baraka zangu inshallah mwanangu.
Ndio.
Mungu amjalie ya kheri, aweze kuwasaidia na hata wasiokuwa na uwezo, sio mimi mamake tu, na wasiokuwa na uwezo, walemavu, yatima, wenye mahitaji maalum, aweze kuwasaidia pia, kwa sababu sadaka haiendi ndani nyumbani tu, mpaka kwa watu wa nje.
Eh. Amin. Na hii kopa hii milioni 5 hii.
Kwa mwaka kuilipia miaka 3 eh?
Hii miaka 3. Eh.
Halo.
Nanasi na mimi wakanini mama yangu nanasi.
Ina ujumbe.
Haya. You are my every my honor heaven on earth.
You are my heaven on earth. Nakupenda sana mama.
Nakupenda sana mama. Kudadadeki.
You are my heaven on the earth.
Alafu nylon mama, nylon ndani ya gari katolea hapa hapa. Hapa hapa.
Wow. Jamani, msitupe watoto, ujumbe wa mama.
Kabisa, msitupe watoto,
Msitupe watoto.
Amina.
watoto wazuri.
Hongera sana mama.
Na pia muheshimu vipaji vya watoto. Unajua kuna mama mwingine anakuambia mimi mtoto wangu mimi sitaki aimbe nyimbo.
Eh, ni kweli. Sure.
Hawaendelezi watoto, wanaona kama ni kweli.
Ni kweli.
Wazee wengine hawaendelezi watoto, wanaona kama uhuni. Mimi baba yangu alikataa kunisimbe.
Mm. Sasa subiri Bi Hadija. Bi Hadija, siku ya kwanza Zuchu anakwambia mimi mama nataka kuwa mwanamuziki.
Unajua
Kama mzazi ulichukuliaje?
mimi nimechukulia kawaida. Mimi mwenyewe mwimbaji mwanangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi kazi ya uimbaji, mimi nilikuwa sipendi watoto wangu wa waimbaji kutokana na mambo yale ya anasa, nikahisi
Yanaendelea.
Mm.
kuna watoto wengine akili zao sio nzuri, inaweza yakamwingia akafanya vitu vya ambavyo sio vya kawaida.
Mm. Sio vizuri eh.
Lakini kuimba sio kitu kibaya kama mtoto akili yake inafanya vizuri.
Mm.
Sasa mtu kama Zuhura, mimi Zuhura nilikuwa namwaminia na ndio maana nikamwacha akaenda akasoma India.
Mm.
Mtoto wa kike yule. Mimi singekubali kwenda kusoma India sababu najua anaweza kwenda kwa karudi na diploma ya mtoto.
Ndio. For sure.
Unaona, kabla hajamaliza shule.
Ni kweli.
Lakini nilimwamini kutokana na iona akili yake tangu mapema, alikuwa yuko hivi, kanyoka.
Ah. Kanyoka. Mm.
Mtoto amenyoka, ana akili na anakupangia mambo kama mtu mzima.
Kama mtu mzima eh.
Nikamwambia nakupa ruksa mwanangu, nenda kajitunze, kafanya kila kitu.
Mm.
Tena la mwanzo pia nikanamwambia jitunze pia, usiharibu rangi yako, usije ukarudi huko ukaja
Asijichubue
Ukajichubua.
ukarudi rangi nyingine.
mzungu.
Eka rangi yako hivyo hivyo, asili yako hiyo hiyo, lakini nenda kajitunze. Akaenda India akarudi, alhamdulillah, nikashukuru. Akataka kwenda China, nikamwambia sawa, ulizia huko China bei gani kulipa.
Mm.
Wakati huo mimi nilikuwa najenga jenga kijumba changu nikakiachia kwa ajili ya kusoma yeye.
Safi kabisa.
Sasa aliporudi India akaniambia, mama, nataka kwenda China. Nikamwambia sawa, ulizia gharama.
Mm.
Akanambia baadaye akaja, mama, mimi ninaona bora nianze kuimba. Nikamwambia sasa kwenda maliza degree vipi mwanangu? Bora nianze kuimba afu mambo mengine atafuata.
Kwa safari ya China ilikufa.
Ikafa.
Okay.
Akaenda kwenye mashindano yale na kina Nandy, wakaenda
Na kina Nandy eh.
Yeah.
Nigeria, yeye akarudi.
Yeah, yes.
Alivyorudi akaitwa na watu wenye malebo wengi, akaenda akazungumza nao.
Mm.
Alivyorudi akanambia mikataba yao si elewi, sababu unajua yule kasoma business
Ielewi. Mm.
Yes.
na unajua na uzuri wa kusoma, na vijana someni, msitake kuimba tu, someni kwanza ili muwe mnajua mikataba huu unafikia vipi na huu uko
Uko sahihi.
Unaendaje?
sahihi na unaendaje.
Unauendaje unaweza kuendelea.
That's true.
Akanambia mama, kwani huwezi kunipeleka kwa Diamond?
Mm.
Kamwambia nitakupeleka kwa sababu anajua mimi na Diamond tunaelewana. Diamond ananiita mama na mama, wakati tuna rekodi na nasema naye Zuhura
Mm.
Nasema naye yes.
Nasema naye.
alikuwa naenda naye, anajua mimi na Diamond tulivyo.
Diamond alinishika kama mama tangu zamani. Basi nikamwambia naweza kupeleka, lakini ngoja siku nitapata nafasi nitakupeleka. Ndio nikamchukua nikampeleka. Wakati ule Diamond ofisi yao iko Sinza.
Sinza kule yeye.
Wakasema mwache afanywe interview. Akafanyiwa interview, akanambia mama anafaa. Mwache anakuja hapa. Ndio nikamwacha kwa Diamond akasota pale mpaka akatoka.
Na safari yake ya muziki.
Na safari yake Mwenyezi Mungu akamjalia ikafunguka.
Ikaanzia hapo.
Leo nakula matunda mama.
Leo nakula matunda.
Safi.
Na wakati kabla hajatolewa na Diamond, alikuwa mama sio nataka kurekodi, na msupport kiasi gani? Anakwenda mwenyewe anarekodi, tunazisikiliza wenyewe nyumbani.
Kweli.
Lakini namtia moyo hivyo mwenyewe ajione anafanya vizuri au vipi.
Anafanya vizuri.
Anarekodi nyimbo zake anaweka kakaa nazo. Anarekodi nyimbo zake alikuwa na nyimbo nyingi kakaa nazo nyumbani ambazo hata hapa sasa hivi hajazitoa.
Okay.
Ambazo alizorekodia kodi za
Na plani ya kusoma tena?
Plani ya kusoma hata sijui mwenyewe kwenye nafsi yake kama bado ana plani ya kumaliza degree au vipi.
Akashakuwa bilionea sasa hivi.
Unaenda kusoma tena ufanyaje?
Picha ya mama mwenzangu. Gari ionekane mama kazi.
Bilionea ameshakuwa kusoma wapi?
Ko hakikisha kopa na mama anaonekana.
Sasa hivi asomesha wadogo zake. Yeye tena.
Sio wadogo zake tu, anasomesha mpaka watoto wa wadogo zake.
Bi Hadija tupige picha.
Wa wadogo
Unaona
Picha Bi Hadija.
zake.
raha hiyo.
Gari inaonekana vizuri hapo yuko.
Kwa sababu katika wadogo yeye ndo mdogo kwenye tumbo langu.
Picha iko nzuri.
Eh.
Yeye ni wa mwisho.
Wa mwisho yeye.
Kwa hiyo anasomesha watoto wa kaka zake.
Unapaombea kwanza.
Nakwambia.
You are my every my honor.
You are my heaven on earth.
Heaven on earth.
Nakupenda sana mama.
Nakupenda sana mama. Kudada deki.
You are my heaven on the earth.
Alafu nylon mama, nylon ndani ya gari katolea hapa hapa. Hapa hapa.
Wow. Jamani, msitupe watoto, ujumbe wa mama.
Kabisa, msitupe watoto.
Msitupe watoto.
You are my every my honor.
You are my heaven on earth.
Heaven on earth.
Nakupenda sana mama.
Nakupenda sana mama. Kudada deki.
You are my heaven on the earth.
Alafu nylon mama, nylon ndani ya gari katolea hapa hapa. Hapa hapa.
Wow. Jamani, msitupe watoto, ujumbe wa mama.
Kabisa, msitupe watoto.
Msitupe watoto.
Hongera. You are my every my honor.
You are my heaven on earth.
Heaven on earth.
Nakupenda sana mama.
Nakupenda sana mama. Kudada deki.
You are my heaven on the earth.
Alafu nylon mama, nylon ndani ya gari katolea hapa hapa. Hapa hapa.
Wow. Jamani, msitupe watoto, ujumbe wa mama.
Kabisa, msitupe watoto.
Msitupe watoto.
Amina.